E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula, mtoto fulani hivi ambaye kanyoka kweli kweli, mmoja kati ya warembo ambao mimi nawakubali. Ukimtoa Hamisa Mobetto, basi Paula huwezi kuacha kumtaja, moja kati ya wadada ambao nawakubali kweli kweli. So kuna hii video ambayo Paula bwana kaposti hapa, mtoto fulani hivi makini sana hapa alikuwa enjoy hapa kila bata na nini, unajua tena Marioo bwana anatunza, Marioo bwana anatunza, Marioo bwana anatunza, anajua kumpendezesha mtoto. Siku ya jana nilikuletea zilikuwa ni picha ambazo Kajala bwana aliziposti akiwa na Paula, ilikuwa ni kwenye Kala Festival. Paula bwana nikakwambia kuwa amenenepa kweli kweli. Ukizingatia ukianza kukompea Paula yule wa kwa Marioo na Paula yule wa kwa Rayvanny na huyo wa kwa Marioo, Marioo unaweza kuona kabisa ni vitu viwili tofauti. Paula huyo wa kwa Marioo amenenepa kweli kweli. So hapa maoni ya watu ni mengi. Huyu hapa anasema katoto hako, katoto hako, kaweka maemoji ya moto kama wote pamoja na malove. Huyu anasema cute girl. Huyu anasema my role model. Huyu anasema kwamba nasemaje, mimi nakupenda sana Paula. Mimi nakupenda sana Paula. Huyu anasema kwamba maisha ni safari ya kujifunza. Anasema kwenye kila mtu ambaye unakutana naye, kwenye kila challenge ambayo unakutana nayo, unachukua funzo. Huyu anasema mimi nakupenda sana Paula, kaweka ma emoji ya makopa. Huyu anasema kwamba the only gorgeous cutie girl I know. Kwamba moja kati ya warembo wakali wazuri ambao anawajua. Huyu hapa anasema kuwa, anasemaje huyu? Anasema huyu ni star kweli kweli. Huyu ni star kweli kweli. Sio yule Faima. Kama kawaida team Paula kukompea. Huyu anasema kwamba bila kumtaja Faima utoboi maskini. Bila kumtaja Faima hutoboi maskini. Huyo ni team Faima. Huyu anasema stoboi vipi? Mtoto mdogo ila pasua kichwa. So huyu hapa ni team Paula, yeye anajitetea anasema kuwa hatoboi kivipi? Mtoto mdogo lakini pasua kichwa. Huyu anasema utoboi kikomenti, ndio maana lazima utaje jina la Faima. Anasema anakuwasha. Huyu akaja akasema kwamba aniwashe kivipi yule mbirikimo. Anasema kwamba ukimuona unapumua kama tukimuona anapumua kama kisiagi. Hapa naona ni team Paula na team Faima wanabishana hapa. Du, hatari kweli kweli. Huyu hapa anasema ila jamani Paula we ni mzuri sana ka. Anasema bongo hapa sijawahi kuona mdada mzuri kama wewe. Do. So huyu hapa anasema kuwa Paula bwana ni moja kati ya wadada ambao kwa hapa kibongobongo hajawahi kuona mdada mzuri kama Paula. Wapo lakini kina Hamisa Mobetto wapo, kina Faima wapo, sijui kina nani wapo, wapo wengi. Huyu hapa anasema kwamba anasema ujala ukashiba wewe, ndio maana unaona hakuna mzuri kama Paula. Huyu anasema kwamba ni mzuri yes, ila unamjua Malikia Karen. Huyu akaja akasema we koma we we we. So huyu hapa amekataa kwa nguvu zote kwamba Paula bwana sio mzuri eti kuliko wadada wote Tanzania. Huyu anasema una njaa wewe, ukishibu utawaona wazuri. Huyu anasema kwamba mimi nakupenda sana Paula. Huyu anasema kwamba umeona kwa sababu kwamba mimi pia nampenda sana. Huyu anasema kwamba Mungu alitulia sana wakati anakuumba wewe mtoto. Mungu alitulia sana wakati anakuumba wewe mtoto. Huyu anasema kwamba ukipaka makeup hata wewe unapendeza zaidi yake hata. Huyu anasema kwamba wewe jaribu mwanetu, maana picha zako zote ni kama umebandikwa. Huyu anasema si bora mimi nimebandikwa. Kuna zingine ni kama wamerambwa. Huyu akaja akasema kuwa sasa sina wewe upake makeup ili umzidi. Haya. Huyu akaja akasema nyie, anasema nyie kuna watu wazuri aisee. Huyu anasema kwamba wapo sana tu, lakini maadui wanateseka kweli kweli, wanasema eti Paula ni wa kawaida. Huyu anasema hakuna maisha ambayo hayana changamoto. Anasema lifestyle za wasanii zisiwachanganye jamani. Anasema ni njia za kuondoa stress. Karibuni kwangu tule chumvi na ugali. So huyu hapa anasema kuwa hata Paula hapo alipo anaondoa stress tu, usikute maisha ya wasanii yamejawa na Changamoto nyingi. Huyu anasema kwamba comment unaoitafuta andika wewe. Huyu anasema kwamba wacha nicheke tu, kwa sababu kwamba si alisema hanywi pombe huyu. Huyu akaja akasema hili gauni nalipata wapi? Huyu anasema kwamba my pretty pretty girl, you are so cute, such a doll. Anasema Madam Boss. Paula, you are so beautiful, be blessed queen. Anasema for sure, kaweka emoji ya makopa. Mama Mara, mwali wangu, hapo wapi? Samahani lakini. Huyu anasema kwa kuvaa tu, huna mpinzani. Pretty girl. Anasema my favorite star. Madam Boss anasema show them what your brand can do. Paula. Huyu anasema kwamba ewa, you are so beautiful. You are so beautiful Paula. Huyu anasema amependeza sana mtoto wa Frida. Anasema Paula Bongo Record. Huyu anasema kwamba you too. Anasema ai. Huyu anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema if beauty was a person then this is Paula. Huyu anasema kwamba Mrs Marioo. Huyu anasema kwamba my July queen. Anasema mashallah, mimi nakupenda sana tu. Anasema kuwa unaishi maisha yako halisi. Mimi nakupenda sana tu, unaishi maisha yako halisi. Umesikia wasanii maisha yao yamejawa changamoto, alafu wanasema kuwa wanampenda anaishi maisha halisi. Haya, huyu anasema kuwa mrembo. Huyu anasema kuwa ilikuwaje jamani ukazaliwa Bongo? Ilikuwaje jamani ukazaliwa Bongo? So hapa anaona kama Paula bwana hakupaswa kabisa kuzaliwa Tanzania, alipaswa kuzaliwa Mambele huko. Huyu anasema the dress is on point. Usingizi wa Omari, outfit selection matches the vibe. Huyu anasema kwamba ukisikai peke yako wakati soulmate wako anaweza kuwa hapa kwa matangazo hayo. So ndio hivyo, hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.